Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 19 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika klasa za mbele, wenyewe wanatuambia Master Bongo na mtoko wa Kariakoo Derby, ni habari yake iko kurasa wa 3. Ni master wa nchini Tanzania katika game ya Dar es Salaam Derby inayopigwa jijini Dar es Salaam kati ya Simba Sports Club versus Dar es Salaam Young Africa. Unaambiwa master kibao wanakwenda katika mtoko huo wa derby. Njia za kufikia nishati safi za kupikia za tajwa, bali kwa ukurasa wa 3. Vitambulisho vya kidijitali kwa machinga ofu kichaka, ukwepaji kodi, habari kwa ukurasa wa 4. Sarakasi za Gachagua za tua kotini za chasomo, ni sarakasi za makamu wa rais wa Kenya kuachia kiti hicho Rigathi Gachagua. Unaambiwa sarakasi za Gachagua za zua kotini za chasomo, habari yake iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Sababu kesi ya Afande kufutwa, habari iko ukurasa wa 5. Habari iko ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi linatuambia sababu ya kesi ya Afande ile inayohusiana na wale vijana wanne waliobaka na kufungwa maisha. Sasa sababu za kesi ya Afande yakionekana aliyowatuma kufutwa, habari yake iko ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndo nakwenda kulikamata gazeti hili wenyewe kurasa za mbele wakituambia atumi mtoto dukani, ni game saa 11 kamili jijini Dar es Salaam. Ni game kali inayoenda kupigwa leo jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam derby kati ya Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Africa. Unaambiwa atumwi mtoto dukani, habari yake iko kurasa 3 katika gazeti hili la Mwanaspoti. Huku habari picha ikituonyesha Ateba mchezaji wa Simba Sports Club akitokea nchi ya Kameruni na Max Nzengeli yeye ni mchezaji wa kimataifa akitokea nchini DRC Congo. Kazi iendelee, Machinga ndo nakwenda kulikamata kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia bilioni 787 kunufaisha wanafunzi 252,000, habari yake iko ukurasa wa 4. Ruto amteua Profesa Kindiki naibu rais ajaye, habari kwa ukurasa wa 3. Ni rais wa Kenya baada ya sakata la Gachagua kuondoka katika kiti hicho. Sasa rais anatakiwa ateue naibu rais mwingine. Ruto tayari unaambiwa tetesi zimeshaona ameshamteua Kindiki naibu rais ajaye nchini Kenya, habari yake iko ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa, serikali imepeleka bilioni 3.5 kujenga barabara ya lami Milola, habari kwa ukurasa wa 4. Ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali imepeleka bilioni 3.5 kujenga barabara ya lami Milola, habari yake iko ukurasa wa 4. Waziri Bashe aagiza kurudishwa ekari 164 ai, habari kwa ukurasa wa 2. Balozi Nchimbi ajiandikisha kupiga kura serikali ya mitaa, habari kwa ukurasa wa 2. Mwamachinga wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Africa, usiku wa deni au kawii kukucha, Fadlu Gamondi waogopana, Diarra vs Kamara, Baka vs Ateba, habari yao iko ukurasa wa 22 katika gazeti hilo la Wamachinga. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia nembo ya miaka 4 uongozi wa Daktari Mwinyi yazinduliwa, habari kwa ukurasa wa 2. Kithure Kindiki yaidhinishwa naibu rais Kenya, habari kwa ukurasa wa 19. Hoteli ya Sea Cliff yaipiga jeki hospitali ya wilaya, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Hussein Mwinyi aeleza malengo ya uimarishaji bandari, habari kwa ukurasa wa 4. Aikaribisha Irani kuwekeza kwenye kilimo, habari kwa ukurasa wa 4.
Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Ramadhani Kayoko akabidhiwa Simba versus Dar es Salaam Yanga Afrika leo, habari kwa ukurasa 21. Kamanda Jumanne Muliro Muliro atia neno mechi ya watani wa jadi jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 21. Azam FC ya wazima Prison pale pale Mbeya, habari yake kwa ukurasa wa 14. Ni Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi jijini Dar es Salaam, unaweza kawaita matajiri wa Chamanzi Dar es Salaam. Azam FC wamekwenda moja kwa moja Mbeya na wamemtandika Prison magoli 2-0, habari yao iko ukurasa wa 14. Wananchi asilimia 99.3 wameshalipwa katika mradi wa East Africa, habari kwa ukurasa wa pili. Bodi ya tenga trilioni 1 kununua dhahabu, hadi sasa imekwisha nunua kilo 418 ndani ya miezi 10 tangu Septemba mwaka 2023, habari yake kwa ukurasa wa pili. Serikali yatoa bilioni 3.5 kujenga barabara ya lami Mlola, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Nchimba ayakumbuka makundi yote katika kujiandikisha kupiga kura, habari kwa ukurasa wa 4. Ramadhani Kayoko akabidhiwa Simba vs Dar es Salaam Yanga Afrika leo. Ni refa huyo Ramadhani Kayoko amekabidhiwa filimbi kwenda kuzichezesha klabu za Simba na Yanga katika mchezo unaoenda kupigwa leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari yake iko ukurasa wa 21. Na Zanzibar Leo katika michezo na burudani, Ngorongoro Warriors yatangulia fainali, habari kwa ukurasa wa 21. Viungo kuamua matokeo dabi ya Dar es Salaam Kibadeni, habari kwa ukurasa wa 21. Ekakolanya waonya makipa Simba na Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. KVZ ya itonesha Inter Zanzibar PBZPL, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu Gamondi wategeana ni makocha wawili wa kimataifa, mmoja akitokea katika nchi ya Afrika ya Kusini Fadlu na akiinua klabu ya Simba Sports Club, huku Miguel Gamondi akitokea katika nchi ya Argentina na akikinoa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Unaambiwa Fadlu Gamondi wategeana. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 19 mwezi ni wa 10 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.